Na tuseme nione wewe unaiba, si ndio? Siwezi kuja kuambia mbele ya watu, wewe acha wizi bwana, utauliwa. Lazima nikam personally, sababu at the end of the day what nitaweka pale nje, what I'll portray pale nje ndo watu watakubeba.
Yeah. Kweli.
So sasa watu wanabeba gospel ministry venye Eric alisema. That means that was not the plan of God. Kama plan ya God ilikuwa ni gospel change, angetumia wenye ingetengeneza, si kuharibu.
Kweli.
Sababu sasa mtu akiangalia gospel anaona zile vitu Eric alikuwa anasema, na akaongezea kusema vitu zingine za watu wengine.
Yeah.
At the end of the day ali apologize, but bado kuna hizo video zimebaki. Unanipata, na zita affect generation na generation.
Kweli. Kweli.
Yeah.
All right.
So are you saying that you agree with what Eric Omondi said?
No, I don't agree with Eric.
You don't?
I don't.
Okay, kitambo kulikuwanga na so many awards za gospel musicians, Groove Awards, but in the years hatujaona kitu kama hiyo.
Yeah.
Are there plans maybe to revive that industry where gospel artists are appreciated? Ama pengine are you guys in talks with different watu ambao wanafanya hizo awards to bring that back?
Yeah, unajua time ya awards, eh? Ndio nimeanza nikisema kuna times and seasons, eh? Right now kuna mwaka huo ulikuwa na watch mtu mwingine kwa TV.
Yeah.
Sasa kwa TV watu wanakuwatch. It's a different season.
Yeah.
Yeah.
Different timing. So at the end of the day we cannot depend on something for years.
Yeah.
Hata ndio nilikuwa naambia best yangu jana, like hata Jesus akikam leo, ageendewa na farasi, ageendewa na Lamborghini, ageendewa na ma V8.
Yeah.
Sababu hizo ndo ziko saa hii.
Yeah.
So hatuwezi sema ati vitu za 5 years ago na 10 years ago bado tunazineed sahi. We need new things, we need new visions, we need new people on the blog, watu wenye understand this generation. It's not about awards. Awards zimeisha na bado tuko. That means award ilikuwa ya kupita, but zikikam well and good, both secular and gospel zinasaidia industry.
Okay.
Yeah.
Alright, mmekuwa na urafiki wa karibu sana na wasanii fulani ambao ni vijana ambao wanafanya vizuri kwenye muziki wa gospel, Hope Kid, Masterpiece na wengine.
Yeah.
Umefanya kazi na Guardian Angel kama sijakosea, si ndio?
Yeah.
Kufanya collaboration na wasanii wenzako wa gospel ni kitu ambacho kimepokelewa vizuri kule nje.
Yeah.
But mwisho wa siku ni wasanii wapi ambao gospel ambao imekuwa hard ku approach na kufanya nao collaboration?
Mimi niko na message tu moja ya gospel industry yote.
Yeah. Yeah.
Ya unajua God ni love.
Yeah.
Na God akiwa love, hatuwezi move bila hiyo love.
Yeah. Yeah.
So unapata wasanii wengi wa gospel wanajisahau, hata mimi nikiwa mmoja wao.
Yeah. Yeah. Yeah.
Wakati naona new talent inakuja, mtu ananiambia ni aje, mimi ni msanii new na need kufanya nawe wimbo ama na need unisaidie kupush kitu fulani, ninaitake it kama biashara.
Yeah. Yeah. Yeah, kweli.
Ninaona wewe unanisaidia na nini? At the end of the day I don't see kitu God anataka kubring kwa hiyo msee.
Yeah.
So si kama gospel, the reason why gospel kitambo ilikuwa so big because people used to nurture new talents.
All right.
In the gospel industry ungesikia yani kuna nyimbo mpya. Mimi nikiwa bado hata sijaanza kuimba, I saw Bahati coming.
Yeah.
Mimi hiyo time sikuwa naimba, but the way people received him, the way people supported him, right now you'll just call someone, ni aje?
Yeah.
Niko na wimbo fulani hapa ya gospel tunaweza imba pamoja. Si ati wewe si mkubwa, wewe ni mkubwa, but ana feel lakini mbona niimbe na huyu mtu?
Yeah.
Unanipata, tumesahau ministry tukaingia industry sana.
Kweli. Kweli.
So saa hii tuna need kuleta back the love, tuendelee kusapotiana, because saa hii right now ukiangalia a lot of songs in the secular industry, they are almost collabos.
Yeah. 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 All right. Yeah.
Mingi ni collabos. That means place hakuna God ashukangi place mtu mmoja yako.
Kabisa. Yeah.
The Bible inasema pale watu wawili watatu wako by my name.
Yeah. Kabisa.
So kama hatuko pamoja haizi shuka.
So leo message ya G-Boy ni kwamba wasanii watoke kwenye industry warudi kwenye ministry.
True.
Kitambo walikuwa kwenye ministry wakarudi kwenye industry.
Yeah.
So message ni kwamba watoke kwenye industry warudi kwenye ministry, si ndio? Kitu ambacho mwaka jana ulitoa album ambayo ilifanya poa sana.
Yeah.
I want to hear the kutengeza album yote, kuandika, mastering, production, promotion ili kuchukua shilingi ngapi?
We, pesa mingi sana.
Yeah. Hebu weka tu kiasi fulani cha pesa.
Like everything, mpaka promotion, mpaka audios, everything, show, kila kitu like 2 million.
Yeah. Yeah. 2 million.
Yeah.
That is album yote.
Yeah.
Ulitoa Mei?
Yeah, me.
Ilikuwa Mei mwaka jana.
Yeah.
Ah, that's awesome.
So
Because ilikuwa show poa sana, like the way ilikuwa imefanywa kwa amazing.
Yeah. Yeah. Kabisa.
ningependa kusikia from you so far, like ever since you joined the industry mpaka sasa last year umetoa album, how has it been for you?
Ijakuwa easy, siwezi danganya mtu, it has never been easy. I won the Groove Awards 2016 as the new artist of the year, Extreme Awards, Mwafaka Awards. And at the end of the day, I thought that things zimefunguka, vitu zitakuwa poa, but at the end of the day, nishaifungiwa nyumba, nimelala nje, nimelala kwa watu, nimekosa chakula nikiwa tu msanii.
Yeah. Oh yes. Yeah.
So mtu asikudanganya, hey, ukiingia gospel wewe mambo ni soft, mambo huko inachemkanga saa ingine malo mambo ina boil, hello.
Mambo inachemuka, hello. Mambo inaboil mbaya. All right.
So hata si secular peke, hata si gospel peke yake, anything unadu lazima kuwa na challenge.
Yeah.
Place tumefika saa hii tumepitia through a lot.
Yeah.
Mtu atakuwa na saa aseme, ah, wewe sijui, lakini at the end of the day tumepitia through a lot, tumeona vitu mob.
Yeah. Yeah.
Nakumbuka tukiishi na Masterpiece umo, tumefungiwa nyumba cause of 3000.
Yeah. Yeah.
Na sasa hiyo Masterpiece akona chini ya mwamba, mimi niko na atachelewa, tuko na everything, lakini at the end of the day hatuna 3000 ya kulipa.
Yeah. Yeah. Kabisa.
Tushaikula KDF na Coca-Cola 2 months.
Yeah. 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 2 months.
2 months Coca-Cola.
KDF.
Hiyo inakufunza nini, Tony?
Hiyo inakufunza kwamba kila wakati amesema kuna kuanga na season ya kila mtu kushine. Leo ni mimi, kesho ni wewe. Kama jana ikiliumana, Mungu atafungua milango na hatachelewa, atakuja kesho anifungulie milango, si ndio?
Fungua tu. Kweli.
Kweli.
Now, talking about this, nimeona jamaa anaitwa Carol Roka. Hey TV47, it's Carol from Kiambu Limuru. DJ nichezee ngoma moja ya Masterpiece inaitwa High Bila Ndom ya Masterpiece featuring Size 8. Maanake umemtaja, nimeona comment ya Masterpiece hapa. So DJ Kiki cheza kama wewe baadaye. Then kuna Shumila Be, show iko poa sana. DJ cheza ngoma moja ya Diamond yatapita, yaende wapi? Then kuna Happy Meme, ni aje Tony, show iko poa, hebu gotea huyu dem amevaa jazi ya Arsenal, mwambie ligi ni ya Man U. Then kuna Ruth Chantel, Muranga iko poa, Muranga show iko well represented, mnakaa Fimbi Titi show iko poa, thank you so much. Then kuna Emma James. Now our question of the day tumeuliza, how long should you take ndio move on from one relationship? Dem anasemaje? Emma James, once heartbroken, no healing. People pretend to be fine, but deep down scars remain inside forever. That is why you find it hard to forget your ex. It's time to be ready for anything. If it can't work, quit without regretting.
Huyo atalia hapo. Hapo kwa status.
Atalia, si ndio? Jibu tuambie before we launch your brand new song Zungusha na Daddy Owen, tuambie maoni yako kama kijana anafaa kuchukua muda gani ndio a move on baada ya kuachana na mpenzi wake.
Yeah.
Ama wewe kivyako.
Ama wewe, tuongee about wewe.
Unajua mi ni mghetto, unajua ghetto tu deal na vitu different, unajua. So sisi wa ghetto kidogo ni kama roho inakuanga ngumu kidogo tu, si sana, but at the end of the day, yeah, mimi si feel kama kuna mtu anaweza make kuwa stagnant.
Yeah. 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 Yeah.
Kama mtu amekufanyia kitu ama amekuacha, hakukudeserve, you deserved better.
Yeah. Yeah. Kabisa.
Na ukikutana na better unapotea.
Yeah.
Saa hiyo hiyo kama tukiachana leo na kesho nikutana na better, sisi tunakwanga tumeingia kwa hiyo gari tumeenda.
Una beta beta. Muna beta na yeye kabisa kabisa, si ndio?
Ikienda ikwame kwame huko tunaingia ingine tukifunguka.
Yes. All right.
Ushasikia? When you find better, una
Kabisa. Yeah.
You move.
better na yeye.
You better with her.
Let's talk about your brand new song, of course, what inspired it, who's behind the audio and the video as well.
Yeah, the audio, the writer of the song is one of the biggest crew right now in Tanzania. Naitwa Mabantu. Si unajua wale?
Mabantu. Yeah, walimba ngoma ya Deka.
Bas.
Yes sir.
Wale Mabantu ni marafiki wangu kutoka kitambo, akina Mario.
Yeah. Yeah.
Vijana wengi actually Mario ameniandikia nyimbo kama mbili bado hazijatoka.
Yeah. Yeah. All right.
So na Mabantu wale ni marafiki yangu akaniandikia nyimbo, aliniandikia like a year ago.
Yeah. Yeah.
So nikakam time ya album nikasema I need a legend in my album.
Yeah.
So nika call Daddy Owen, ni aje bro, I have a song. Nikamtumia WhatsApp idea, akaniambia manze, hii ndio song. Like this one, hii na itaenda.
Oh yes. Yeah.
So nikampatia ni Jegede, akaingia pale.
Yeah.
Jegede on the beat, akaifinya fiti.
Yeah. Kabisa.
Tukamaliza pale Big Dreams wakaingia pale, wakafinya video moja amazing.
Yeah. Yeah.
Na ngoma iko hapa nje na bless wase. Basically inaongea about blessings of God.
Yeah.
Na at the end of the day, blessings not money.
Yeah.
Peace of life, peace of, yani anything iko na peace. Cause sahi bro ukigonjeka hata kuwa na 5 million, hata 50 million, hautakufa bana.
True. Yeah. All right.
Hatuombi watu wakufe.
Kabisa.
Yani the reason why nasema hivyo ni wakati mwingine uko na pesa, ushaumwa na tumbo na uko na pesa ya dawa, ukaenda ukabuy hiyo dawa na hukusikia kitu.
Naomba ushike mic vizuri tafadhali. Yeah. Yeah. Kabisa. Yeah, na ikosa kusaidia. Na ikusaidia. Kabisa.
Ukapata kumbe si pesa na dawa.
Yeah, yeah. Ni peace.
Unahitaji tu kupona.
Kabisa.
Bas, so ndio hiyo kitu nasema. So basically Zungusha is all about baraka za God zimetuzunguka, either physically, spiritually, emotionally.
Yeah. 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 Yeah.
Hata hiyo mambo ya relationship, kama Mungu hayuko haiwezi move.
Yeah. Kabisa.
God anani tu kukusaidia, cause kuna watu wengine hii dunia vichwa zao si correct.
Yeah. Yeah.
So Lazima Mungu akusaidie.
All right, man, it is now 12:40, just 5 minutes remaining show ikamilike. Si ndio? By the way, it's a good song, inafanya poa sana kila mahali. Cheki kwa YouTube yake G-Boy, inafanya poa sana. Go support your boy yuko hapa siku ya leo, maana anafanya kazi poa ya kuspread injili pale nje. Make sure support by subscribing, liking and share, si ndio?
Yeah.
Kabisa. So basi I think utasonga pale, that will be your place ya kulaunch your brand new song, si ndio? Basi sisi tunaenda kwa DJ, tusome feedback mbili, alafu tumwache G-Boy change, si ndio?
I agree. Acha tupite hapa.
Tupatieni space tafadhali. Alright. Wacha tusikie na DJ hii wiki anamixia wapi before G-Boy.